Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Mambo ni mazito kwelikweli. Mambo ni mazuri kufuatia kile ambacho klabu ya soka ya Yanga wamekwenda kukitangaza kwa siku hii ya leo. Jambo kubwa kabisa ambalo nimekusogezea hapa juu ya kocha mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Utakwenda kujua wasifu wake, ametokea wapi, imekuwaje, amesaini mkataba wa miaka mingapi kuifundisha klabu ya soka ya Yanga. Utakwenda kujua yote kwa sababu taarifa kamili ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana kile ambacho wewe ungepaswa kuweza kukisikia kwa wakati huu. Imekuwaje Young Africans pa kuweza kufanikisha kuweza kumpata kocha huyo mkubwa kabisa barani Afrika mwenye rekodi za kutosha. Sasa kabla tujaendelea kwa kupatia kile ambacho kimetangazwa na yeye mwenyewe pia ameweza kufunguka juu ya kuweza kusaini mkataba na kikosi cha Young Africans, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi. Hapa nazungumzia Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu. Bana, klabu ya soka ya Yanga hivi karibuni uliweza kushuhudia ikiweza kusambaa taarifa juu ya kuachana na kocha wake ambaye ameweza kuwapatia mataji kwa msimu huu. Nazungumzia kocha Miloud Hamdi ambaye aliikuta timu katikati na kuweza kuendeleza ule moto akipokea kijiti kutoka bwana Sidi Ramovic ambaye aliondoka kwenye kikosi cha Yanga. Yanga kwa msimu huu imeweza kufundishwa takriban na makocha wanne ndani ya msimu mmoja. Unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo ngoma ilivyokuwa ni nzito kweli kweli kwa msimu huu. Sasa klabu ya soka ya Yanga imeweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kumruhusu kocha huyo ambaye aliweza kusaini mkataba wa miezi 6, lakini kulikuwa na kipengele cha kuweza ongeza kama akifanya vizuri, na kweli amefanya vizuri, lakini kocha huyo aliweza kuomba uongozi wa klabu ya Yanga waweze kusitisha mkataba kutokana na kuweza kupata changamoto nyingine mahala pengine. Kwa hiyo akaweza kuomba kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kwa roho moja kabisa, na Yanga wakaweza kumruhusu kocha huyo kwenda katika kile kinachoitwa majukumu mengine ambayo yeye ameyatizama kama sehemu ya changamoto mpya kwa upande wake. Sasa klabu ya soka ya Yanga ikaingia sokoni kwenda kutafuta kocha mpya mwenye vigezo vya kafu kabisa, kocha ambaye ataweza kuwafikisha katika ile nchi ya ahadi. Hapo nazungumzia kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vimeshinda taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa klabu ya soka ya Yanga wamedondoka pale Afrika ya Kusini kwa moja kati ya makocha wakubwa kabisa barani Afrika ambao mwenye wasifu wake wa kutosha kabisa. Anazungumzia kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca. Anazungumzia Rulani Mokwena, moja kati ya makocha ambao wenye uzoefu wa kutosha wanalifahamu vizuri soka la Afrika. Rulani Mokwena alitoka Mamelodi Sundowns na kwenda kujiunga na miamba ya soka ya Wydad Casablanca, lakini mambo kule hayakwenda vizuri kwa vile ambacho kilichoweza kujili mwenendo wa ligi, mwenendo wa kikosi cha klabu ya soka ya Wydad kukamfanya kocha huyo kuweza kuondoka kwenye kikosi hicho. Hivyo basi sasa amekula kandarasi ya miaka miwili kuweza kuifundisha klabu ya soka ya Yanga kwa taarifa ambazo zimeweza kutolewa kwa siku hii ya leo. Rulani Mokwena yuko mbioni kutua Tanzania rasmi na Yanga.
Ndio sehemu pekee ambapo anakuja kuweza kufundisha. Ikumbukwe ya kwamba kocha huyu ana uzoefu wa kutosha kabisa. Sasa baada ya kukamilisha takribani asilimia 98 ya taratibu zote za usajili, amepokea sehemu ya fedha. Kinachosubiriwa sasa ni ujio wake rasmi Jangwani kuanza maandalizi ya msimu mpya, yani nazungumzia pre-season, pamoja na usajili wa wachezaji ambao wanaowataka ndani ya kikosi chao. Ikumbuke kwamba Young Africans inataka kuweza kuhakikisha kwamba kocha huyu anakuwa sehemu ya sajili ambazo zinazofanyika kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo pengine Yanga wanatizama kama sehemu ya project yao mpya kwa upande wa Rulani Mokwena kuwa sehemu ya kikosi chao kwa kile ambacho kimeelezwa muda huu juu ya ujio wa moja kati ya watu wazito kwelikweli, kwa kile ambacho kila mmoja ameweza kukishuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka ya Yanga inazidi kujikita kuhakikisha kwamba wanapata zile sajili zao zote muhimu pamoja na kuweza kumpata kocha huyo. Lakini katika taarifa ambazo zinaripotiwa kwa wakati huu ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Unaona bana, unaambiwa Aziz Ki anatarajia kuondoka Wydad baada ya kocha wa timu hiyo Mohamed Amin kutoridhishwa na kiwango chake alichokionyesha. Wydad wanatarajia kuachana na wachezaji wengi wa kigeni waliowasajili kuelekea mashindano ya kombe la dunia upande wa vilabu. Kwa mujibu wa kanuni za ligi yao, wanatakiwa wabakie na wachezaji watano wa kigeni watakaowatumia kwenye Batola Pro ligi. Kwa hiyo kinachoenda kwa sasa kutokea ni pengine Aziz Ki, je, ataweza kurudi tena kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ama ndio utakuwa ni mkono wa kwaheri, huku kukiwa na maswali kuhusiana na wapi ambako ataelekea Aziz Ki mara baada ya kutoka hapo Wydad. Je, atarudi katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ama ataenda Simba Sport Club, ambapo pia Simba wameonyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji huyo mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wydad, ambapo kwa sasa hatakuwa tena sehemu ya kikosi hicho kwa sababu anaondoka. Lakini taarifa nyingine inasema kwamba klabu ya Yanga imeweka mezani ofa ya mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi dola 100,000 sawa na milioni 263 kwa FC Santi Lupopo kwa sababu wanataka kumsajili striker Malanga Horso Mwaku mwenye umri wa miaka 21, top scorer wa ligi kuu ya Kongo kwa kufunga magoli 14. Mwaku anayo position nzuri, finish nzuri, kasi nzuri ya kutoroka mabeki na kujipa nafasi nzuri hewani. Kwa hiyo anachagua upige mashuti ama afanye kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka ya Yanga watakapoenda kukamilisha dili hilo ndani ya kikosi chao kwa vile ambavyo mahitaji ya kocha mpya atakapokuwa akiweza kuhitaji. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.